Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia kwenye sheria hii ya marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita kwenye sheria ya reli sura 170. Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho haya ambayo yanakuja na hasa kwenye ibara ya 42 ya mswada huu wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali kwenye sheria ya reli sura 172, muswada unapendekeza marekebisho ya sheria ya reli iliyopo sasa, ambayo marekebisho haya yatatoa fursa kwa watu binafsi na kampuni binafsi kutumia miundombinu ya reli kutoa huduma za uchukuzi wa mizigo na abiria. Mheshimiwa Naibu Spika, maana ya marekebisho haya ni kwamba kwa mfano sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye sekta ya barabara tuna barabara ambazo ni za serikali, lakini juu ya barabara hizo yanapita mabasi ya watu binafsi. Mabasi kama Alizi, Shabibi, Kimbinyiko, mabasi ya watu binafsi yanapita kwenye barabara za serikali. Sasa sheria hii inakwenda kulileta jambo hilo kwenye miundombinu ya reli, kwamba reli itaendelea kumilikiwa na serikali kama miundombinu husika, lakini juu ya reli sasa sekta binafsi wanaruhusiwa sasa kutumia fursa hiyo kutoa huduma za uchukuzi wa mizigo pamoja na abiria. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni fursa kubwa sana, na wote tunafahamu kwamba mwelekeo wa sera zetu za kiuchumi, za kijamii sasa ni kutoa fursa kwa sekta binafsi zishiriki kikamilifu katika kushiriki katika uchumi wetu. Sasa hili ni eneo mojawapo, na badiliko hili la sheria linakwenda sambamba na mabadiliko hayo na mwelekeo huo wa sera zetu za kiuchumi za kuruhusu watu binafsi na sekta binafsi kushiriki katika uchumi wao. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi tutakwenda kushuhudia kwamba kwenye miundombinu ya reli hii, kwa mfano kuna reli ya SGR ambayo inajengwa sasa hivi, kwa mfano labda kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ambako unapita Bukene jimboni kwangu, tutakwenda kushuhudia kwa siku kunaweza kuwa hata na treni 3 au 4 zote zinatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza au zote zinatoka, lakini treni hizi zinamilikiwa na watu binafsi tofauti tofauti. Kwa hiyo hii kwanza italeta ushindani wa ufanisi, kwa sababu kila mwendeshaji wa treni atataka kupata abiria, atataka kupata mizigo ya kusafirisha. Kwa hiyo kwa vyovyote atalazimika kuongeza ufanisi ili aweze kupata biashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni fursa kubwa na ni badiliko kubwa sana la sheria ambayo linakwenda kusisimua uchumi hasa kwenye sekta hii ya usafirishaji, hasa kwenye sekta ya reli. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo linafanyiwa mabadiliko kwenye sheria ya reli ni eneo ambalo kwa sheria ya sasa shirika la reli haliruhusiwi kufanya baadhi ya shughuli za kibiashara, lakini mabadiliko haya yanakwenda kuliruhusu shirika la reli sasa kuingia kwenye shughuli za real estate, kufanya maendelezo na kuendesha miradi ambayo ina mwelekeo wa real estate. Shirika la reli lina nature ya kuwa na maeneo ambayo ni stesheni kubwa, maeneo mbalimbali na maeneo mengine. Taarifa zipo na hata sisi kama kamati tulipata fursa ya kukutana na wenzetu wa shirika la reli, na baadhi ya mifano ni kwamba nchi zingine unakuta mapato mpaka kwenye 40% ya mapato ya shirika la reli hayatokani na sio lazima yatokane na reli yenyewe, basi yanatokana na biashara nyingine ambazo shirika la reli linaruhusiwa kufanya. Sasa hivi Shirika la reli liko limited, kuna baadhi ya biashara ambayo haliruhusiwi kufanya, lakini kwa sheria hii inakwenda kufungua mlango kwamba shirika la reli ama lenyewe ama kwa kuingia ubia na watu binafsi linaruhusiwa sasa kutumia maeneo yake kujenga miradi, kwa mfano shopping malls, mabenki, maduka, migahawa na kadhalika. Na bahati nzuri shirika la reli lina maeneo ambayo ni prime location, stesheni kama za Dar es Salaam, Morogoro, Tabora, Bukene, Mwanza ni maeneo ambayo ni prime location. Kwa hiyo shirika la reli kwa sheria hii sasa litaruhusiwa kuyatumia majengo haya aidha wao wenyewe kujenga hiyo miradi mikubwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hii itafanya sasa maeneo yetu ya stesheni kuwa bize muda wote, sio lazima wakati wa treni tu inapopita, lakini kama kutakuwa na shopping mall, kama kutakuwa na magodown, kwa hiyo muda wote utakuwa bize sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naiunga mkono sheria hii na niwashawishi waheshimiwa wabunge wenzangu kwa sababu kiuchumi, kijamii ni sheria, mabadiliko ambayo yanakwenda kuongeza chachu. Mimi pale Bukene kwa hii SGR, Bukene inakwenda kuwa stesheni ambayo ni logistic hub, stesheni ambayo
Mheshimiwa, kengele yako ya pili hiyo.
mizigo itashushwa na kupakuliwa pale.
Asante.
Kwa hiyo naunga mkono hoja na nawashawishi kwamba mabadiliko haya yapokelewe. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.